Washukuru sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni kwa mashirikiano yao wanaotupatia sisi wilaya siku hadi siku kuona vitendo viovu ndani ya wilaya yetu tunaviondoa. Muda wa saa 2:30 za usiku tumepokea taarifa ya mtoto wa miaka 3 kufanyiwa udhalilishaji, udhalilishaji ambao unasikitisha sana. Amefanyiwa ulawiti, baadaye akenda tena sehemu zake za mbele kujaribu kutaka kumfanyia ubakaji. Kwa kweli tunasikitika sana sisi wilaya, na masikitiko yetu makubwa ni kukosa mashirikiano baina ya mama mtoto ambaye kafanyiwa udhalilishaji mtoto wake na familia ambayo familia hiyo ni jamaa wa mume wa mwanamke ambaye mtoto wake kafanyiwa udhalilishaji. Kwa kweli naombeni sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, tukatae udhalilishaji, tujaribu kutoa mashirikiano ya dhati. Lakini serikali ya wilaya imeandaa mikakati maalumu ikiwemo kuwapatia elimu wananchi wote ambao wamo katika wilaya ya Micheweni ili wananchi hawa waweze kupata elimu, na mwisho wa siku hivi vitendo vya udhalilishaji ndani ya wilaya yetu ya Micheweni tuweze kuvipunguza, ikiwezekana viweze kuondoka kabisa.
Tumepokea mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 3 saa 3 usiku na dakika kama 50 hivi. Inasemekana kwamba huyu mtoto amelawitiwa. Kwa hiyo tukamchukua na tukamwingiza katika chumba cha uchunguzi. Kwa na baada ya uchunguzi inaonyesha kwamba mtoto amelawitiwa sehemu zake zote mbili za siri. Na vile vile tukapima maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini tumeona kwamba kwa wakati huu vipimo vimeonyesha hajaathirika mtoto.